Asante sana, karibu tena katika fundisho letu la siku ya leo. Na siku ya leo nimekuandalia tena fundisho maalum ambalo kichwa chake kinasema dalili 10 za kanisa lililo hai rohoni na dalili 10 za kanisa lililokufa rohoni. Na kabla hatujaingia katika fundisho letu la siku ya leo, ningetaka tu kukukumbusha yale ambayo tulijifunza katika kipindi ambacho kilimekwisha kupita. Na kichwa cha fundisho hilo lilikuwa kwa nini kanisa la leo linaweza kuwa na mali nyingi lakini nguvu kidogo za kiroho. Kwa hivyo tulipokuwa tunajifunza neno hili tukaona ya kwamba bajeti ya makanisa kama haya wakati mwingine yanachukua nafasi ya maombi. Tukajifunza kwamba mbinu zinachukua nafasi ya Roho Mtakatifu, na tukajifunza kwamba taratibu zinachukua nafasi ya uwepo wa Mungu. Kwa hivyo nataka tu kusema ya kwamba sio makanisa mengi ambayo ni makubwa makubwa yenye fedha nyingi ambayo hayana nguvu za kiroho. Manake kuna makanisa makubwa makubwa ambayo yana utaratibu mzuri sana wa maombi, utaratibu mzuri sana wa kusoma neno la Mungu, utaratibu mzuri sana wa mafundisho ya maisha. Na kwa hivyo kanisa linaweza kuwa kubwa lakini linaloongozwa na Roho Mtakatifu. Kanisa linaweza kuwa kubwa lakini linaloongozwa na kiburi. Vile vile kanisa linaweza kuwa ndogo lakini liwe linaongozwa na Roho Mtakatifu, na vile vile kanisa pia linaweza kuwa ndogo lakini liwe linaongozwa na mambo ya kimwili. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuingie katika somo letu, na tu kabla hatujaingia nikukuarifu tu katika video zetu uweze kulike, uweze kushare, uweze kusubscribe na vile vile uweze kucomment. Nasema haya kwa sababu hii ndio video yetu ya 85, na kwa hivyo ukiangalia au ukitazama video zetu utaweza kusoma mambo mengi. Kuna mahubiri pale, kuna mafundisho pale, na kwa hivyo utaweza kunufaika kiroho na vile vile kimawazo. Manake pia pale tuna mambo ya counseling au mambo ya kuwatunza watu ambao wana matatizo mbalimbali. Kwa hivyo tutaendelea na fundisho letu, na tunaona ya kwamba si kila kanisa lenye jengo kubwa, watu wengi au shughuli nyingi lina maana kwamba liko hai kiroho. Vivyo hivyo si kila kanisa ndogo au la kawaida lina maana kwamba limekufa. Kwa hivyo Biblia hutufundisha kwamba Mungu huangalia hali ya ndani kuliko muonekano wa nje. Kwa hivyo katika Biblia Takatifu, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na zile roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Neno la Bwana lasema hayo, na kwa hiyo ni muhimu kujua dalili za uhai wa roho au uhai wa kiroho na dalili za kufa kiroho. Tutakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo tutaitazama, tutaiangazia ni dalili 10 za kanisa lililo hai rohoni. Pia tutakapoingia katika sehemu ya pili tutakuwa tunaangalia dalili 10 za kanisa lililokufa kiroho. Kwa hivyo tunapoendelea, tuna hoja kadhaa wa kadhaa ambazo tutakuwa tunaziangalia, na hoja ya kwanza inasema neno la Mungu linaheshimiwa katika kanisa linaloongozwa na Roho. Neno la Mungu linaheshimiwa. Kwa hivyo tunaona mahubiri yana msingi wa maandiko, lakini si mawazo ya watu binafsi. Na katika kitabu cha waraka wa pili wa Timothy, tunaona ya kwamba Timothy sura ya 4 mstari wa pili linasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Onya, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa hivyo dalili ya kanisa ambalo linaongozwa na Roho ni mafundisho ya kweli. Biblia inasomwa pale na vile vile watu wanakuwa kiroho. Katika hoja ya pili ni maombi ni nguzo za kanisa. Kuna maombi ya dhati lakini si ratiba peke yake. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31, Biblia inasema kwamba hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikisika, na wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na kwa hivyo dalili za uwepo wa Roho Mtakatifu ni mikutano ya maombi tunaona mikutano ya maombi ina uzito, na vile vile watu humtafuta Mungu pale. Katika hoja ya tatu ni toba na utakatifu vinadhaminiwa katika kanisa lile. Kwa hiyo tunaona dhambi haitetewi, watu hurekebishwa kwa upendo. Kwa hivyo pale hakuna kutetea dhambi, na vile vile wanao kiuka maadili ya kanisa wanarekebishwa kwa upendo. Kwa hivyo katika kitabu cha Waibrania sura ya 12 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakaye muona Bwana asipokuwa nao. Katika hoja ya 4 ni Kristo ndiye kitovu. Tunaona si mtu, si mchungaji, wala mwenyekiti wa kanisa, wala bishop, wala reverend, wala apostle, wala pastor, wala semasi, na vile vile si dhehebu, bali ni Yesu. Katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema kwamba naye ndiye kichwa cha mwili, yaani kanisa, ndiye mwanzo, mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Katika hoja ya tano ni kuna upendo wa kweli. Tunaona kwamba watu wanajali, kusaidiana na kusameheana. Katika Injili ya Yohana sura ya 13 mstari wa 35, Biblia inasema kwamba hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Katika hoja ya sita Biblia inasema, hoja inasema kuna matunda ya Roho, yaani upendo, furaha, amani, uvumilivu na kadhalika. Waraka wa Galatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23 mstari, Biblia inasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, na juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Katika hoja ya saba Biblia inasema kwamba hoja ya saba inasema kuna uinjilisti kwa hivyo tunaona ya kwamba kanisa halijifungii ndani bali linawatafuta waliopotea. Kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na 20 unasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Hoja ya nane inasema viongozi ni watumishi. Kwa hivyo uongozi una unyenyekevu lakini si ubwana. Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 43 na 44, Biblia inasema kwamba lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu atakuwa mtumwa wa wote. Hoja ya tisa inasema watu wanabadilika maisha. Kwa hivyo tunaona walevi, waofu, wenye majeraha wanaponywa na kubadilika. Kitabu au waraka wa pili wa Korintho sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na katika hoja ya 10 Biblia inasema kwamba yaani hoja ya 10 inasema uwepo wa Mungu unaonekana. Kwa hivyo tunaona kuna amani, mguso wa Mungu na jaa ya uwepo wake. Kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba mbele za uso wako ziko furaha tele, katika mkono wako wa kuume mna furaha za milele.
Na kwa hayo na kutakia kila laheri. Mungu wetu akubariki, akutendee mema. Shalom.